Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kujifua na michezo ya ndani ya NBC Premier League, huku kikiwa katika nafasi ya tatu nyuma ya Azam FC pamoja na Young African ambaye yupo nafasi ya kwanza. Hivyo basi Simba anaendelea kupambana ama kupambania kombe ili aweze kujinasua na kufika hatua za juu ili kuweza kumaliza hata katika nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza. Leo hii tukaangazie mechi ambazo Simba Sports Club atakuwa nazo mpaka msimu unamalizika, ama michezo atakayoweza kuicheza katika msimu huu ama mechi zilizobaki kumaliza msimu kwa NBC Premier League. Siku ya tarehe 3, siku ya Ijumaa, atakuwa nyumbani dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar. Lakini pia siku ya tarehe 6 atakuwa nyumbani pia dhidi ya Tabora United. Lakini pia siku ya tarehe 9 Alhamisi Simba atakuwa ugenini akikaribishwa na Azam ama wana Lambalamba FC. Lakini pia siku ya tarehe 12 atakuwa ugenini pia, itakuwa ni siku ya Jumapili atakapokiwasha na Kagera Sugar huko Kaitaba Bukoba. Lakini pia siku ya tarehe 16 atakuwa ugenini kukichapa na Dodoma Jiji Football Club, itakuwa ni siku ya tarehe 16 siku ya Alhamisi. Lakini tarehe 21 Simba atakuwa nyumbani kumkaribisha Geita Gold kutokea huko mjini Geita. Lakini pia siku ya tarehe 25 siku ya Jumamosi Simba atakuwa nyumbani kumkaribisha KMC, na mchezo wake wa mwisho kabisa utakuwa ni tarehe 28 Simba akiwa nyumbani kumkaribisha JKT Tanzania. Ni nini maoni yako mwanamichezo na mdau wa soka kuelekea michezo hii ya Simba Sports Club katika kuimaliza ligi? Je, unaona akifanya vizuri na kupambana ili aweze kujimaliza katika nafasi iliyokuwa nzuri na kuhakikisha uwezo wake wa kwenda klabu bingwa unaendelea kuwa pale pale, ama ndo hivyo unaona kabisa Simba tayari ameweza kupoteza nafasi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kwenda kushiriki Confederation Cup ama ligi ya ama shirikisho barani Afrika? Toa maoni yako hapo chini, unaweza kuyasoma na kujua ni kipi mwanamichezo na mdau wa soka unazungumzia katika habari hii ya kimichezo pamoja na burudani.